Katika vile ilikuwa tu, Baba alifanya nini? Alitusaidia, na tunashukuru kwa sababu ya kudumishwa, si nguvu zetu, si bidii zetu, si utakatifu wetu, lakini tuseme ni Baba wetu na apewe sifa. Tena Baba akaona ni heri akatuchagua pia tukaweza kuwa wahuduma wa kundi lake. Baba na atukuzwe.
Hallelujah.
Ili nisisahau, hebu nipatie my wife, dada wetu Susan atusalimie, nisiende sana nikasahau. Karibu sana dada, shukrani kwa kuja pamoja, Baba akubariki sana.
Hallelujah. Hallelujah.
Asante. Karibu sana. Sasa unajua tulikuwa vijana, wewe ukachukua yule na mimi baba akanibariki na huyo, na hesabu ikawa sawa, Baba akubariki.
Hallelujah.
Asante sana.
Shalom.
Na ndirona dada ĩyo, iha. Ni uma, oh, thank you. Asante sana. Rĩu nĩ wega nguonage ndirikanage ũrĩa twarĩ yuthi na ndeto nĩ njega.
Hamjambo katika Masihi.
Oh, sorry. Nĩ mũyuthi, nĩ mũyuthi. Nĩ mũyuthi mwenzangu, asante sana. Shukrani.
Shalom.
Shalom.
Hamjambo.
Hatujambo.
Mko na amani?
Amen.
Hata mimi niko na amani. Sabato njema, ninamshukuru Yawe kwa wema na fadhili zake zaidi ya mno kutuleta katika hiki kikao. Ni kweli wapendwa wetu wa Dandora, tunajuana na tunapendana, lakini hatujawahi fika kwenu, na imekuwa ni challenge ndani yetu kwa sababu ya vile mumetutembelea na sisi hatujawahi rudisha mkono. Kwa hivyo tulikuwa na hiyo shauku ya kukuja tushinde na nyinyi ili deni ya upendo yenye iko ndani yetu tuweze kuilipa, na jina la Yahweh lipewe sifa.
Hallelujah.
Kwa hivyo tukiwa katika hiki kikao tunasikia tukiwa mahali panafaa, tunajua hatuko ugenini, tuko nyumbani mwa Yahweh na hapa ni kwetu. Kwa hivyo ninashukuru na ninaendelea tu na kumuombea Yahweh aendelee na kumtendea makubwa. Tunajua kama vile mchungaji ametuambia, siku ingine tutakuja tumpate mkiwa mahali pengine, kwa sababu Yahweh ni mwingi wa rehema na yeye anainua mkono wake, ananyoosha mkono wake kwa anaowapenda.
Hallelujah.
Kwa hivyo tunajua hakika atamtendea makubwa na mtamuona tu akifanya makuu. Tuko hapa kwa kusudi moja ya kusikia kutoka kwake, kulishwa na pia kuwa na ushirikiano mzuri, na tunaona mahali tumefika. Tumeona kweli Yahweh ako na kusudi jema. Tuliambiwa tangu asubuhi, yeyote tunayopatana nayo, iwe jema iwe baya, tusiwe tunaambia shetani yeye ndiye anatuletea. Hiyo mafundisho yote imenena na tumesikia ya kwamba hakuna jambo lolote laweza fikia mwanadamu kama Yahweh hajui. Kwa hivyo tusiwe na hiyo ya kulia sana tukiona shetani, wacha tu tuwe tunamuona Yahweh na Yahweh wetu amtendee mema.
Hallelujah.
Wewe utarahura ruhi uhurira mutumia wakwa ruhi. Thank you, thank you. Asante sana. Asante sana. Baba tubariki sana. Bwana. Yes, tukiwe shalom. Yes.
Shalom.
Shalom.
Na wasalimu nyote kwa upendo wa Masihi. Hamjambo.
Hatujambo.
Mimi sijambo, jina langu ni Martha Kariuki. Nimefurahia sana kuwa hapa na mshukuru Yawe kwa umbali huu na pia kwa kuwaona. Kuna jambo ambalo rafiki yangu Elder Victor amesema ya kuwa Yawe akikupitisha through something, it becomes a testimony, right? Na unapata kuendure na kuambia huyo mwingine, sivyo? Nilipokuwa nimetoka nje nimekumbushwa ya kuwa pia sisi tukianza kusanyiko tulianzia kwa shule, na shule ilikuwa inaitwa St. Peter's, sivyo? Na kwetu ni testimony ya kuwa pia Yawe anaweza watoa hapa na wapeleke kule,
Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
ya kuwa mkimtumainia hakuna ambalo hawezi, na mpate kubarikiwa.
Oh yes.
Oh, hallelujah.
Hallelujah.
Asante sana. Asante, asante Jehova Baba na kubariki. Jehova, jambo hilo. Chukua dakika yako moja, mwambie Yawe awapatie pahali pao. Hatujui ombi ni gani litaweza kusikika. Maandiko inasema ombi la mtakatifu wa Yawe lafanya makubwa. I don't think tunaweza kukutana hapa tu na kukose umoja ambaye baba wetu anaweza kusikia, hata watoto wetu.
Nena jambo. Baba wetu apanue watumishi hawa, awapeleke mbali. We believe kuna miujiza. There are miracles ambazo zinaandamana na watu wa Yahweh. Jina la Yahweh na litukuzwe. Nena jambo, nena jambo tafadhali. Maybe ni wewe baba wetu amengojea akusikie. Yahweh awapanue hawa marafiki zetu, hawa ndugu zetu. Baba wetu awapatie pahali pao. It is able, sababu mashamba yote, ploti zote ni zake. Amesema shamba lake ni kubwa. Anasema kuna ng'ombe on the thousand of hills, ya kwamba ikipunguka hapa anatufikisha ng'ambo ile na tunachukua kile ambacho ni chetu. So Yahweh has provided, is our provider, and naamini ya kwamba Baba atawatendea wapendwa. Jina la Yahweh na litukuzwe. Tunakuabudu Baba na tunakushukuru kwa ajili ya mahali hapa Baba wetu, ya wadugu wetu wametualika. Tunakushukuru kwa sababu ya pahali ambapo umewatoa. Asante hata kuko hapa kuhapa hapa Baba wetu wakaweze kukusanyika, mwili wako ukaweze kukusifu, jina lako na litukuzwe. Tunabarikisha shule hii katika jina la Masihi Yeshua, kwa sababu jina lako linatajwa mahali hapa, ukaweze kuwa baraka kwao, kwa sababu amekubalia watumishi wako wakaweze kuwa mahali hapa, jina lako na litukuzwe. Tunaomba Baba wetu ukawapanue kama Yabezi, ukawatende mema, ukawapatie pahali pao katika jina la Yeshua. Shamba na baraka zote ni zako. Kuna vile ambavyo Baba wetu unatumia njia zako ili kufikisha baraka zako kwa watumishi wako. Jina lako na litukuzwe. Tunaamini umewatendea, tunaamini unawapeleka mbali, tunawatabiria kwenda mbali na ushindi wako Yahweh, ukawaletee watu wengi, hata matajiri mfalme, hata hawa kawageuze, kawafanye kuwa matajiri wa kiroho na hata katika dunia hii, kwa sababu wasema fedha na dhahabu ni zako, ili ukabariki Baba wetu wasitoe kwa kufanya kazi yako na kujenga madhabahu katika jina la Yeshua. Tuamini ya kwamba Baba wetu utatenda katika jina la Yeshua mkombozi wetu. Amen. Baba natubariki sana. Yeshua, tumekuja kwa sababu ya Yeshua, ndio tumeambiwa na mchungaji Wanyoike, kwa sababu we have a common denominator ya kwamba Yeshua ni Mwokozi. Baba atukuzwe. Tunaweza kuwa kuna tofauti nyingi, lakini we have a common denominator that we believe that Yeshua is, na alitufia na akafufuka kwa ajili yetu. Jina la Yahweh litukuzwe. Tena Sabato tuko naye, tunaamini ni siku ya nini? Ya saba. Hivyo kuna mambo mengi ambayo Baba wetu ametuleta pamoja, na kwa hivyo tunaangalia yale na tukaweze kushikiliana katika yale, tukiamini ya kwamba Baba wetu ako na mpango mwema juu yako na pia na juu yangu. Amesema ya kwamba ni yeye amani yetu. Yeshua ni amani yetu. Na yeye alitufanya ambao walikuwa wawili wakaweze kuwa mmoja. Hiyo ni Waefeso 2 mstari huo wa 14. Yeshua ni amani yetu. Kwa hivyo ni vyema tukaweze kuwa na amani na mmoja na mwingine, na tukaweze kukubaliana ndani ya roho zetu. Baba wetu na atukuzwe, kwa sababu zote ni kazi ya Baba. Anasema kwa maana yeye ndiye amani yetu, aliyetufanya sisi zote tuliokuwa wawili kuwa umoja, akibomoa kiambaza cha kati kilichotutenga. Anazungumza juu ya wana wa mataifa na wana wa Israeli, ya kwamba kulikuwa na jambo ambalo lilikuwa limewatenganisha, na Yeshua akaleta amani kwa hawa wanaitwa Waisraeli na mtu wa mataifa. Na je, ikiwa Yeshua alifanya hiyo kazi yote, si anaweza hata sisi kutuleta pamoja katika amani ile? Baba wetu na atukuzwe sana. Kwa hivyo ni mzuri sana kuwa na amani, hasa yeyote yule unasikia kwamba anataja jina la Yahweh, anataja jina la Yeshua, angalau anashika sabato ya Yahweh. Ndani yako unamfungulia, unajua ya kwamba hii ni kazi ya Baba wetu ambayo ameitenda ili ya kwamba akaweze kukamilika. Unajua kuna mwanzo na kuna mwisho, na maandiko inasema wazi ya kwamba anatuunda ili tufikie kichwa, naye ndiye Masihi Yeshua. Amekuwa pia upatanisho wetu. Warumi 5. Warumi 5.
Kitabu cha Warumi 5
Mstari huo wa 10.
Nasema kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Yawe kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tutaokolewa katika uzima wake.
Inasema Verse 11.
Wala si hivyo tu, ila pia twajifurahisha katika Yawe kwa mkuu wetu Yeshua Masihi, ambaye kwa yeye sasa tumeupokea huo upatanisho.
Tumefanya nini? Kwa hivyo kupitia kwa Yeshua, sisi ambaye hatukuwa tumepatanishwa na baba wetu tumepata upatanisho. Na ikiwa tumepata upatanisho na baba wetu, basi si zaidi sana sisi ambao tumemjua Yeshua tukaweza kupatanishwa nia zetu na
Hallelujah.
Hivyo hamkutiwa chachu, kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yani Masihi.
Verse 8.
Inasema basi na tuifanye karamu si kwa chachu ya kale wala kwa chachu ya uovu na ubaya, bali kwa yasiyochachika, ndio weupe wa moyo na kweli.
Yes, hapo tunaona foundation ya ile hali ya Feast of Passover and the Feast of Unleavened Bread. Lakini ile ambayo nataka tuguze ni kwamba kwa maana Pasaka wetu amekwisha kufanya nini?
Kuchinja.
Kutolewa ama kuchinjwa kuwa sadaka, yaani Mesaya. Kwa hivyo tukizungumza sasa juu ya Passover, wapendwa, tunapaswa hasa kuangalia Yeshua sasa ndiye Passover wetu, kwa sababu sasa yeye ndiye amechinjwa na akatolewa sadaka, akasimama kwa ajili ya ile Passover ilikuwa pale zamani.
Hallelujah.
Tunaweza sasa angalia pale kwa kitabu cha Kutoka 12, ile sasa mwanzo wa Passover ilikuwa namna gani? Kwa sababu sasa Paul anasema ama Saulo anasema yeye sasa ndiye Passover wetu. Kwa hivyo hasa tunaweza kuangalia in shadow form ama katika hali ya maelezo ama katika hali ya prototype ya vile ambavyo ilikuwa pale mbeleni. Tumuone sasa Yeshua amesimama pale kama Passover wetu. Hebu soma Kutoka ni 12.
Inasema
Sitaki tusome yote kwa sababu ya masaa. Lakini nataka tusome verse 12 and 13. Wewe ukiwa peke yako soma hiyo yote ili niguze kidogo.
12:12 kitabu cha Kutoka inasema,
Anza 13 tafadhali.
na aya 13 inasema, na ile damu itakuwa ishara kwenu
Ile damu itakuwa ishara kwenu.
katika zile nyumba.
Sorry, verse 12. Anza verse 12.
Inasema, maana nitapita kati ya nchi ya Misri usiku huo, nami nitawapiga wazaliwa wa kwanza wote katika nchi ya Misri, wa mwanadamu na wa mnyama, nami nitafanya hukumu juu ya miweza yote ya Misri. Mimi ndimi Yawe.
Verse 13.
Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, nisiwapate pigo lolote likawaharibu mtakapoingia nchi ya Misri.
Yes, ni kuwakumbusha tu kwa sababu mnajua hii. Na Petro akasema nayakumbusha haya hata ingawa mnayajua, kwa sababu si maneno mageni, ili mkaweze kudhibitika katika imani mlio nayo.
Hallelujah.
Tunakumbuka ile Pasaka ya kwanza ni wakati Israeli walikuwa watolewe katika nchi ya Misri, nyumba ya utumwa.
Yes.
Walikuwa watumwa. Sasa Yawe anataka kuwafungua na kuwaweka huru. Angeweza kufanya hivyo kwa neno tu, lakini aliona ni vyema atumie huyu kondoo, huyu anayeitwa wa Pasaka ama Passover. Passover meaning what? It is passing over.
Over.
Kwa hivyo ni nini ili pass over?
Damu.
Unajua ni mzuri kuuliza maswali kidogo, msisinzie. Tuko pamoja?
Mm.
Tumesikia itakuwa hukumu kwa wana wa Misri kwa sababu watapigwa mzaliwa wao wa kwanza wa watu, hata wa wanyama, hata wa mifugo. Kwa hivyo Yawe alikuwa na judgment kwao, alikuwa na wajaji vile ambavyo walikuwa wamewatumikisha wana wa Israeli. Sasa wakati umefika wa Yawe kuleta judgment kwake, lakini ili watoto wa Yawe hawa wanaitwa Waisraeli lazima wafanye jambo, ni lazima wangetoa ile kondoo.
Ili pia wafanye vile ambavyo wameelezwa, waobey vile ambavyo wameelezwa. Kama hawangeobey haingefanyikana. Shalom, shalom. Na ikasemekana waipake ile damu katika miimo ama katika mlango yao, ili wakati malaika wa kifo atakapokuja akiona ile damu anafanya nini? Anapass over. Hebu niwaulize wana wa Israeli ambao hawakusikia hiyo, na ni wana wa Israeli hawakusikia hivyo, hata ingawa tujaambiwa it just reasoning together, hawakupaka miimo yao milango. Je, walipigwa? Tuseme hawa wanaitwa wa Egyptian. Wakati walisikia siri, waimebe wasikie siri vile ambavyo watafanya. Unajua walikuwa na marafiki. Kama vile unaweza kuwa na rafiki, siko na rafiki ambaye hata si wa kusanyiko. Asikia kuna siri ambao wana wa Israeli wameelezwa. Shalom. Aende apake mlango. Malaika atafanya nini? Kwa sababu ni nini ilikuwa ionekane? Ni ishara ya damu. Baba tukuzwe sana. Na ndiposa inasemekana sasa ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo, nami nitakapoiona ile damu nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likiwaharibu nitakapoipiga nchi ya Misri. Sasa damu ya Masihi Yeshua ndio sasa imesimamia sasa huyu Passover, ni kwa sababu Yeshua ndiye amefanyika kuwa Passover, na ndiposa inaitwa damu ya unyunyizo, ambazo haya ambao wameamini wananyunyuziwa katika imani. Hiyo ni Waibrania 12. Usifunge pale, Waibrania 12 inaitwa damu ya unyunyizo. Waibrania 12, hebu soma pale, nakwambia ni wapi.
12 kitabu cha Ibrania
Waibrania 12, hebu soma pale, anza verse 22.
12:22 kitabu cha Ibrania inasema, bali ninyi mmefikiria mlima Zayuni na mji wa Yawe aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni, na majeshi ya malaika elfu nyingi, mkutano mkuu na kusanyiko la wazaliwa wa kwanza walioandikiwa mbinguni, na Yawe mwamuzi wa watu wote, na roho za watu wenye haki waliokamilika.
Inasemaje? Mmefikiria mlima Zayuni? Ndio. Verse 24 umefika?
Inasema 24, na Yashua mjumbe wa agano jipya
Yeshua ndiye mjumbe wa agano jipya
na damu ya kunyunyuziwa
na damu ya kunyunyuziwa.
inenayo mema kuliko ile ya Habili.
Kwa hivyo hata katika hali yetu ya safari ya imani lazima tunakiri damu ya Yeshua ambayo ni damu ya unyunyizo. Na hiyo damu ndio inatukomboa, hiyo damu. First Peter. Soma First Peter. Ni mzuri sana katika safari yako ya imani unamkiri Yeshua na damu yake. First Peter 1 verse 18 inasemaje?
Waraka wa kwanza wa Kefa 1:18 inasema, nanyi mfahamu kwamba mlikombolewa si kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mlioupokea kwa baba zenu, bali kwa damu ya thamani kama ya mwanakondoo asiye na ila, asiye na waa, yani ya Masihi.
Ndio. Bali ni nini? Damu ya thamani. Yaani mlikombolewa kwa damu ya thamani. Waibrania 9 inasemaje? Hiyo damu iko namna gani? Waibrania 9. Sasa hatuko katika damu ya kondoo, na kwa hivyo hata ingawa kuna wengine nasikia Wamasihi wanachinja, sisi hatuchinji. Shalom shalom. Kwa sababu Yeshua ndiye amefanyika Pasaka wa nani? Kuna Wamasihi na Sabato wanachinja siku hiyo ya Passover, wanachinja kondoo. Ni pale ambapo wamefikishwa sawa, lakini sisi tuko na revelation ya kwamba Yeshua ndiye amefanyika kuwa Passover wetu. Jina la Baba wetu na lipewe sifa. Inasema namna gani verse 11? Endelea.
Waibrania 9:11, lakini Masihi akisha kuja, aliye kuhani mkuu wa mambo mema yatakayokuwapo, kwa hema iliyo kubwa na kamilifu zaidi, isiyofanyika kwa mikono, maana yake isiyo ya ulimwengu huu, wala si kwa damu ya mbuzi na ndama,
Isifanyike kwa mikono. Wala si kwa damu ya mbuzi na ndama.
bali kwa Kwa damu yake mwenyewe aliingia mara moja tu kama katika patakatifu, akisha kupata ukombozi wa milele. Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali
Ndio. Ikiwa damu ya mbuzi na mafahali
na majivu ya ndama ya ng'ombe walionyunyuziwa wenye uchafu hutakasa hata kusafisha mwili,
Ndio. Ilikuwa inafanya kazi wakati ule wa agano hilo, ilikuwa inafanya kazi kwa sababu hata ilifanya kazi ya kuwaokoa wakati malaika wa mauti alikuwa anapita kwao. Verse 14 inasema namna gani?
bali si zaidi damu yake Masihi,
Bali sasa si zaidi damu yake Masihi
ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Yahweh kuwa sadaka isiyo na mawaa,
kwa roho milele awe sadaka isiyo na mawaa. Hiyo damu ya Masihi itafanya nini?
itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Yahweh aliye hai.
Itawasafisha dhamiri zenu na matendo maovu, mpate kumwabudu Yahweh aliye hai. Ni nini kinatusafisha dhamiri zetu? Ni damu ya Masihi Yeshua, ambaye sasa amefanyika kuwa Pasaka wetu wakati huu, amefanyika kuwa busi, amefanyika kuwa dama, na ile matoleo yote ambayo ilikuwa inatolewa ilikuwa inamlenga Masihi Yeshua. Na ndiposa hata sisi tuokolewe katika judgment. Hiyo ilikuwa judgment ya wana wa Misri. Hata sisi tukimwamini Yeshua na pia kupokea huo Passover wa Yahweh, basi itakuwa namna gani? Hata sisi tutaokolewa na hukumu ya Yahweh. Hata sisi si wa kuhukumiwa. Shalom, shalom.
Shalom.
John 5.
Injili ya Yohana. Injili ya Yohana
Verse 23
5:23, kitabu cha Injili ya Yohana inasema, ili watu wote wamheshimu Mwana kama vile wanavyomheshimu Baba.
inasemaje? Ili watu wote wamheshimu mwana kama vile wanamheshimu Baba.
Asiyemheshimu Mwana hamheshimu Baba aliyempeleka.
Amini. 24 asemaje?
Amina, amina nawaambia, yeye alisikiaye neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka
Alisikia neno langu. Sasa kumwamini Yeshua,
yuna uzima wa milele.
ana uzima wa milele by faith. Shalom. By faith you have eternal life. By faith. Na ukidumu katika imani, hiyo jambo itadhihirika upate uzima katika hali ya mwisho. Ikiwa hauna uzima sasa, hata hali ya mwisho hakuna uzima. Sijui kama unasikia ama nimechanganya. Ikiwa hujamwamini Yeshua na kuwa na imani, you have uzima wa milele by faith now. Usingojee uzima. Si Biblia inasema heri waafu watakufa ndani ya nani? Ili matendo yao yafanye nini? Iwafuate. Shalom, shalom. Kwa hivyo tuko na uzima katika hali ya kuamini. Na hiyo ndio Yohana wa kwanza 5. Kuna kitu inasema pale. Ushuhuda inasemaje? Wale ambao wanaweza kunakili Yohana wa kwanza 5 hapo 10:12, na huu ndio ushuhuda ya kwamba Yahweh ametupa uzima wa milele, amwaminiaye mwana ako na nini? Na uzima wa milele. Sasa hapo watu wengine wanasema sasa hakuna uzima mwingine, lakini hiyo sasa ni katika hali ya kuamini. Baba tukuzwe sana. Si imani mambo yake inasema ni bayana ya mambo ambayo tunafanya nini? Tunatarajia, ni kuwa na uhakika ya mambo ambayo hayaonekani. Halo. Siwe sana. Tuendelee. Tuko pale sasa.
Pale 5 inasema tena, amina amina nawaambia, yeye alisikia neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani.
Tuko 5. Na nini? Ndio.
Amina amina nawaambia, saa inakuja na saa ipo, wafu watakaposikia sauti ya mwana wa Yahweh, na wale waisikiao watakuwa hai.
Asante. Na wasafanya nini? Ile ambayo nilikuwa nataka pale tu ni wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini na kuingia uzimani. The judgment of Yahweh ambayo ako nayo ya kujudge ulimwengu, tukiwa ndani ya Yeshua na damu yake, sisi si wa kuwa judged. Baba yetu natukuze. Sisi tumeondokea hiyo, kwa sababu hakika vile ambavyo damu iliwaokoa wale hawakuwa judged, hata sisi Baba wetu ametujalia kupitia Yeshua. Baba wetu na atubariki na atuonekanie.
Unajua hiyo ilikuwa siku ya ngapi hiyo? Tunapokea hiyo siku ya ngapi? It's 14 Abib. Isn't it? I know that, eh? Shalom, shalom.
Shalom.
14 Abib. Ili Yeshua aweze kuwa ndiye Pasaka kweli, alichinjwa pia siku hiyo hiyo ya 10 na nini? 14. Tuende Yohana. Ili awe awapasova kabisa. Yohana alifunua ya kwamba wakati huo ilikuwa siku hiyo. Ilikuwa siku hiyo ya walikuwa wakule ama wachinje Pasaka. Hebu soma Yohana 18 ili asimamie kuwa Pasaka. 18 anza mstari wa 28.
Inasema 18:28 Injili ya Yohana.
Sasa ni Yeshua akihukumiwa, inasema namna gani? Alihukumiwa siku gani?
Kisha wakamchukua Yeshua kutoka kwa Kayafa mpaka Praitorio, nayo ikawa alfajiri.
Na ikawa alfajiri, hawakufanya nini?
Lakini wao wenyewe Hawakuingia ndani ya ile Praitorio, wasije wakanajisika, bali wapate kuila Pasaka.
Shalom, shalom.
Shalom.
Kwa hivyo wakati Yeshua kupatia sasa Yohana, sababu huu ni ufunuo wa Yohana tu. Huyu Yohana na huyu ndiye pia alipewa ufunuo wa Yeshua katika nini? Katika kisima cha Patmo. Kwa hivyo huyu alikuwa na maufunuo, kwa sababu hii haikuandikwa na Mathayo, haikuandikwa na Mark, haikuandikwa na Luke, lakini Yohana alifunua ya kwamba hawakuingia pale katika judgment ili wasije wakanajisika, ili jioni ile wapate kufanya nini? Kuila Passover. Baba tukuzwe sana. Kwa hivyo ili Yeshua awe ni yeye, ni lazima angesimama pale in the shadow pale Passover alikuwa yeye, ili kwa sababu he is the real Passover, asimame pale hiyo siku tu. Na ndipo maandiko ingine inasema wakati ulipotimia, at the nick of time, Yeshua wetu alisulubiwa na pia akauawa. In the nick of time, pale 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 ambapo Passover alikuwa anachinjwa, Yeshua wa Passover lao alichinjwa pale pale. Kuna jambo lingine ambalo huu Passover wa pale hakuwa anafanywa, hakuwa anavunjwa nini?
Miguu.
Hakuwa anavunjwa miguu. Isn't it? Soma Kutoka 12 mstari wa 48.
12:48 kitabu cha Kutoka.
Inasemaje?
Na mgeni atakapoketi pamoja nawe na kupenda kumfanyia Yawe Pasaka, waume wake wote na watahiriwe. Ndipo hapo wakaribie na kufanya Pasaka, naye atakuwa mfano mmoja wa mtu aliyezaliwa katika nchi. Lakini mtu yeyote asiyetahiriwa asimle. Sheria hiyo ni moja kwa mtu aliyezaliwa kwenu na kwa mgeni akaye kati yenu ugenini. Ndivyo walivyofanya wana wa Israeli wote, kama Yawe alivyowaagiza Moshe na Haruni.
Anataka pale ambapo panasema hakuvunjwa. Hebu sema Hesabu 9 verse 12 tuone kama ni pale. Umesoma 48?
12:48 Kutoka.
Hebu soma pale nimekueleza.
Hesabu
Ni 46. Hapo hapo tunasoma 46. Yeah.
Inasema na aliwe ndani ya nyumba moja, usichukue nje ya nyumba nyama yake yoyote, wala msimvunje mfupa wake wao wote.
Hapo ni hapo nilikuwa nataka. Sheria hiyo ilikuwa namna gani? Usifanye nini? Usimvunje nini? Usimvunje mfupa. Huyo Passover alikuwa anakuliwa hivyo. Huyu Yeshua naye iko namna gani kwake? Huyu Yeshua wa Passover. Hiyo ni Yohana 19 verse 33. Soma pale.
19:33 Injili ya Yohana.
Inasemaje?
Inasema na lakini walipomjia Yeshua na kuona ya kuwa amekwisha kufa, hawakumvunja miguu.
Shalom, shalom. Kwa hivyo wakati walikuja kwa Yeshua watake kumvunja miguu, hawakufanya nini? Hawakumvunja mguu. Endelea.
Inasema lakini askari mmoja wapo alimchoma ubavu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji. Naye aliyeona Ameshuhudia, na ushuhuda wake ni kweli, naye anajua ya kuwa anasema kweli, ili nanyi mpate kusadiki.
Fanya nini?
Kwa maana hayo yalitukia ili andiko litimie.
Sasa hiyo yalitukia ili andiko lifanye nini?
Litimie.
Kwa hivyo lazima andiko lingetimia katika hali ya Yeshua kuwa our Passover. Linatimia namna gani?
Hapana mfupa wake utakaovunjwa.
Hapana mfupa wake utakaovunjwa.
Tena andiko lingine linanena, watamtazama yeye waliyemchoma.
Baba tukuzwe. Hakuna mfupa wake utakao. Kwa hivyo sasa Yeshua ndiye sasa amefanyika kuwa Passover wetu. Jina la Yahweh na litukuzwe. Kwa hivyo hata wakati tunaenda katika jambo lile na pia tunatii sheria na amri ya Baba wetu, katika mawazo yetu tumwangalie Yeshua ambaye sasa amefanyika kuwa Pasaka wetu.
Haleluya.
Jina la Baba wetu na litukuzwe. Na wakati tunafanya hivyo, basi tuondoe hila zote na maovu yote, hila zote na maovu yote na dhambi zote za kila aina, ili tukaweze kuwa watu ambao wamewekwa wakfu mbele zake Muumba wetu. Jina la Baba wetu litukuzwe. Wathesalonike wa kwanza 5 verse 23.
Inasema
Naona masaa yangu kama imekwisha.
Wathesalonike wa kwanza 5:23, Yawe wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake mkuu wetu Yeshua Masihi.
Inasemaje? Ndio.
Yeye ni mwaminifu ambaye awaita, naye atafanya.
Ni Yesu ametuita na tuko katika kazini. Yeshua kwa kazini ya kutufinyanga. Kwa hivyo hata ukiona mwingine hajaubika, shalom shalom, jua vile ambavyo ametolewa mbali, Yeshua ako na kusudi naye.
Haleluya.
Jina la Baba litukuzwe. Wewe mngojee tu, ataendelea kufinyangwa mpaka akaweze kukamilika. Na ndiposa Paul akizungumzia Wathesalonike anaambia Elohimu wa amani, oh, Yawe wa amani, amzore Yawe wa amani mwenyewe awatakaze kabisa. Shalom shalom. Nanyi nafsi zenu na nini ingine? Roho na nini ingine?
Zenu.
Na miili Baba tukuzwe.
Yenu.
Kwa hivyo ni nini tunatakaswa? Si nje tu. Ni mawazo yetu. Na nini?
Roho zetu.
Na roho zetu. Na hata hii miili. Baba tukuzwe. Kwa hivyo hata tukionekana tuonekane watu ambao wametumaini yao. Hata kuvaa kwetu kuhubiri. Jina la Baba yetu litukuzwe.
Haleluya.
Baba ana haja na roho zetu na fikira zetu na hata miili yetu. Neno ambalo nalipenda inasema yeye ni mwaminifu ambaye aliwaita naye atafanya.
Haleluya.
Kwa hayo machache na mengi, Baba awabariki. Ile mazali nimepewa, Baba ni mwema. Jina la Yahweh litukuzwe.
Haleluya. Haleluya.